Sahii iko sawa?
Eh, niko sawa.
Haya, so hii ndo namba nitaandika kwa hii ni, si ndio?
The same day naenda kufungua paybill.
Hii ndo namba nitakuandikia hapa.
The same day naenda kufungua paybill. Sikieni kidogo, after nimeenda kuandikisha hii letter, after nimeenda kuchukua hii letter kwa Equity ya kufungua paybill, the same day nilichukua hii letter ndo nilikuwa nimeenda kufanya nini? Tulikuwa na shosho mwenyewe Esther Chira, Esther Njeri Chira, account name, account number ndio iko hapo, inaisha 55, inaanza na 11 hivyo. Equity Bank Limited, Code Bank ni ya huko, branch name ni ya Kimende. Hizo vitu zote ziko hapa, na ndio hii hapa ikaandikwa with confirmation of accounts for Esther Njeri Chira, ndio iko hapa. I guess kwa wale watu nilikuwa natumia accountability niliwatumia bado plus hiyo kitu. Kama Shoroshiri pia alikuwa hapa nikamtumia bado. So the same day. Now, let me make another thing clear. Shosho had two numbers. Shosho ako na namba mbili. Hii namba tunaongea na yeye hapa ya 0796 inaisha 37 na the same number tulikuwa tunafanyia mchango. Ile namba tulikuwa tunafanyia mchango pia ilikuwa hapo. Si ndio? Mnakumbuka hiyo namba MC Chris?
Yes.
Hiyo namba ilikuwa, hii namba ilikuwa gani? Ilikuwa 07, I can't remember it very well. Hebu niangalie hapa. I guess mnaikumbuka hiyo namba. Tulikuwa tunatuma pesa inaleta jina, inaleta hiyo jina yake. Hebu let me see, let me see, let me see. Hiyo namba takumbuka baadaye, but that number we used that number. So Shosho alikuwa na simu mbili. I went ahead, kuna dem anaitwa hapa Noni. Noni sent me some money. Nakumbuka tulienda kwa Shosho akasema hana simu, hana hii simu ya digital hii. I went ahead nikauliza nani anaweza baia Shosho namba, unaona? Nani anaweza baia Shosho? The number is 0, that number was 0706 57 31 12. That is the number tulikuwa tunatumanisha pesa. Nilikuwa inaleta jina exactly, inaleta Esther Chira. And that number mbona tulimuuliza atafute, ilikuwa akitafuta namba either kama hana namba ingine tumpatie namba aende afungue namba ingine mpya kwa Safaricom so that watu wenye kwa diaspora wanaweza tumanisha pesa to that specific number. Na hii namba ingine ni yake personally ya 96 hii, ndio watu wasishindwe wamempigia simu because he's going through grief. Hii namba abaki nayo nini kwa ile simu yake ingine akatululu kale kadogo. So that is what happened. So in case kuna mtu alikuwa anapigia Shosho kwa namba yake personal, kama hakuwa anashika simu asidanganye ati sisi tulikuwa na simu yake ama ilikuwa kwa hii simu ingine mpya. Namba alikuwa na hiyo simu yake katululu until right now bado ako nayo. Na hii namba ingine yenye tulienda tuka replace juu majini ilikuwa inaleta Esther Chira, ilikuwa inaletea jina Baba Talisha ama Faustin Lipuku, haikuwa inaletea mtu jina ingine, ilikuwa inaletea jina gani? Ya Esther Njeri Chira. And that number tulikuwa tunaitumia because not everybody could access the pay bill. Not everybody could access the pay bill. So what we could we do? That number was the number that we were using kutransfer hizo pesa. Na pesa zote za mchango hazikuwa zinakuja kwa Baba Talisha, either ziende kwa pay bill ama ziende kwa hiyo namba. Na pesa zilikuwa zikija kwa hiyo namba because I had to account for every money. Hiyo siku after every group imechanga pesa, wakina Auka, akina MC Chris Kirubi, wakina Mwiti, nilikuwa lazima tuseme nini, tuseme ni pesa ngapi zimechangwa in every group. So I have to have that phone na mimi hapo, and that's why anything ilikuwa inakuja pale nilikuwa naandika chini pesa ngapi zimekuwa kwa M-Pesa number, pesa ngapi zinakuja kwa till number, unaona? So lazima tu account team fulani ya kina Siali imesanya 1.6, timu ya kina MC Chris imesanya 1.4, timu ya kina Mwiti imesanya 900 ama 1 million. So lazima ningekuwa na account ndio tujue progress yetu iko wapi. Na mchango tulifanya for only like 6 to 7 days. Kama kila mtu alikuwa hapa, mnakumbuka vizuri, Saturday nilikuwa natamani sana kufanya mchango but nilikuwa na fatigue ingine mingi sana, so I could not do anything at all. Nikamwambia mazee, mimi nimechoka, siwezi fanya hiyo mchango, na nikaenda nikalala. Nikarudi Sunday, si matanga ya Chira ilikuwa Tuesday, nikarudi Sunday tukafanya the last fundraiser ya matanga ya Brian Chira. Immediately nikapigia kijana Safaricom nikamwambia on Monday kindly funga the paybill. Na paybill on Monday the 25 ilikuwa imefungwa. Ungetumanisha pesa kwa paybill, pesa haingeenda pesa yoyote. That is what I did. So Mi nilikuja kuambiwa mimi ni withhold simu za Shosho. In real sense, Shosho alikuwa na simu yake, namba yake ya 96 alikuwa nayo, na mimi nikabaki na hii namba yake ingine yenye imefanya nini? Hii namba yake ingine yenye hakuwa anatumia because that number ilikuwa imepotea. What we did after kutoka kwa Equity Bank ya Ruaka, we went straight to Safaricom shop. Iko opposite directly, wenye anajua Equity Bank ya Ruaka, opposite directly Equity Bank ya Ruaka kuna Safaricom shop iko pale. We went there, Shosho na ID yake aka replace the ID, aka replace hiyo namba, ndio nikatoka hapo nikakimbia Garden City. Garden City nilikutana na Hannah Benta. Hannah Benta kama ako hapa anaweza waambia ukweli. Nilikutana na Hannah Benta. Every phone call, this phone call I made confirming everything. Wana Shosho, hebu sikizeni kidogo. Sikizeni tu.
Halo.
Sahi iko sawa?
Niko sawa.
Haya, so hii ndo namba nitaandika kwa hii ni, si ndio?
Kuuliza hiyo namba kama iko sawa. The number ndio hiyo.
Hii ndo namba nitakuandikia hapa.
Halo.
Nasema hii ndo namba nitatumia kwa M-Pesa, si ndio?
Namba hii tuliweka 18.
Gani hiyo? Ni hii ama hiyo ingine?
Unasema pini.
Nasema namba tutatumia kwa M-Pesa ni hii yenye nimekupigia nayo.
Hii nimerejistia naye kwa Equity.
Oh, sawa. Haya.
Mmesikia? Nikakuja nikampigia simu kuconfirm ni namba gani atatumia kwa hiyo mchango, namba gani itakuwa linked na paybill, so that hiyo namba pesa zikiingia zitakuja. Akakuja kuniambia mwenyewe ni hiyo namba ingine. Mmesikia? Si Baba Talisha alikuja kusema pale namba Baba Talisha inafaa ikuwa inatumika. Everything was, kila kitu ilikuwa brand Esther Chira, everything. After hapo date ilikuwa date 19, date 20 nilikuja nikampigia bado simu.
Shosho, habari?
Halo.
Pesa ya kwanza kidogo tu after the paybill imekuja ikakuwa online. Paybill after paybill imekuja ikakuwa ni the first money, pesa yenye mimi mwenyewe nilifungulia nayo account. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Let me see, let me see, let me see, let me see. The first transaction ya bank yenye ila kutest pesa. The first transaction ya bank, let me nitafute hiyo ni penye iko. The first amount yenye mimi nilitumanisha kwa bank ilikuwa niliactivate na 50 bob the pay bill, alafu nikaongeza 3000 bob. 3000 na ilikuwa ya kufungua account ya Equity hii juu account yake ilikuwa dormant. So account ndi ianze kutumika, mimi mwenyewe nilitumia pesa zangu nikakuja nikatuma huko 3000 because account yake ilikuwa inactive. So that is how my first day inaappear pale. Mimi mwenyewe nilikuja nikafungua nini account. Kufungua account mimi mwenyewe nilitumia pesa zangu 3000 bob ku activate account ya Shosho because it was that account was inactive. That is what I did. So from there, simu yangu iko wapi? Simu yangu, simu yangu. So nilikampigia simu the next day. The next day, sikizeni conversation.
Habari?
Salama.
Ni Baba Talisha.
Alisema hakujua mchango pesa inachangwa pesa yote. The first day after the paybill ilianza kufanya kazi. Paybill ilianza kufanya kazi date 20. The date 20 ndio paybill ilianza kufanya kazi. Sikizeni conversation.
Uko salama?
Tuko tu.
Mambo yako sasa si unaona iko mzuri? Shosho, nimesema hii nimejitolea nikusaidie tu, siku moja utainikumbuka.
Si ndio Baba Talisha, si ndio?
Sawa sawa. Hawa watoto wanakuwa sahii wakubwa wataikumbuka kuna mtu kama Baba Talisha mahali aliifanya kitu kwa hii familia.
Fungulia comments.
Ati nini?
Sawa sawa.
Ati nini?
Nasema kuna siku moja hawa vijana wadogo hawa cousins wa Chira watakuja kukumbuka kuna mtu kama Baba Talisha mahali.
Ndio, si ndio? Si ndio, si ndio, hata wanakupenda sana.
So bili ya matanga already yote, kuna mtu amejitolea atalipa pesa yote, atafanya nini yote.
Hiyo bajeti ya matanga yote.
Sasa wewe ni mambo tu ya nyumba kujenga na kila kitu. Sasa pesa yote itakuja kwa paybill ni pesa ya kujenga nyumba yako na kila kitu.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa sawa. So mambo ingine, mtu akikuuliza kitu yote, we nyamaza, sema hujui.
Sijui, sijui.
Na mtu asikuje sahii kukuintimidate kwa familia au mabradha wako wasikuje kuambia kitu yoyote. Sawa sawa.
Si ndio, si ndio.
Mtu yote akikuja tu, we nimpigie simu, we niambie tu.
Si uliniambia ninyamaze hata masimu
Usiambie, don't tell anybody anything.
ya
You owe no one any apology. You owe no one any explanation. If they want any information, let them call me.
Ya hata tuko na Eroda, utaongea na yeye Eroda.
Sawa sawa. Nani huyo? Oh, hebu mpatie.
Eroda.
Hello.
Kenaba. Hello?
Hello, mambo?
Yes, poa poa brother.
Mambo iko shwari?
Ehe,
So ulienda huko already ama bado?
Mimi mambo iko tayari, tumeongelesha, tumepanga ile ilikuwa inafaa tuiongelelee.
Sasa so nitakuja huko saa 9 kamili. So kama committee wako tupatane saa 9. Juu wale watu wengine wangu wa committee nimewambia tupatane huko saa 9.
Chris Kirubi, mnakumbuka siku tulienda huko meeting? Mnakumbuka?
I think kuna kitu lazima uclear up about the committee.
Goja kidogo, goja kidogo. Committee Elder ndo alikuwa the head of committee, ndio huyo alikuwa anaongea kwa call. The same day The first day tulienda huko.
Namkumbuka.
So sikiza conversation. That's why nilikuwa naambia committee yangu meaning wale wase tulikuwa nao. So sikizeni tu.
Kamili. So tutakuwa hapo.
Okay.
So mjipange na hizo vitu zote, tukikuja we have that one meeting, we have one ni alafu iishe hivyo.
Okay.
We start everything, tuanze kununua vitu, tu budget kila kitu ziishe tu hivyo.
Yes.
Yeah.
Ehe, yeah.
Haya, haya.
Itakuwa mzuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya, tutaonana hiyo time.
Okay, sawa. Saa 9 hii?
Haya, eh.
Okay, na msichelewe ili
Hatutachelewa, mimi nimesema saa 9 kila mtu akuwa hapo saa 9.
Okay, itakuwa.
Sawa.
Asante.
Haya.